A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ya ayyuhal muslimun, enyi watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeona tukumbushane, tupeane faida, au kwa wale ambao wanafahamu wanajua, basi ni kukumbushana kuhusu masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na Uislamu. Na katika hayo ambayo yanahusiana na Uislamu, basi ni muhimu kwa Muislamu kuishi na Uislamu wake. Na katika kuishi na Uislamu basi ni kushikamana na adhkari, kushikamana na dua mbalimbali katika maisha yako ewe Muislamu. Nikaona kwamba katika dua hizo tuanzie na dua inasema adhikru inda alkhuruji min almanzili, dhikri au dua ambayo Muislamu utaifanya wakati unatoka katika nyumba yako, unatoka unaelekea katika talabu riziki, kutafuta riziki katika mishughuliko mbalimbali, basi dhikri ya kutoka katika nyumba yako, dua fanya hii hapa. Dua yenyewe ni kama ifuatayo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maana yake ni hivi: Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Mwenyezi Mungu, wala haula, na wala hakuna hila, wala quwwata, na wala hakuna nguvu, illa billahi, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno mazito sana, ni maneno ya muhimu sana, kwa maana unapoanza safari yako ya kwenda kuelekea rehma za Mwenyezi Mungu za riziki, basi unasema bismillah, kwa maana ninaanza kuinua mguu wangu kutoka hapa kuelekea huko na kuelekea bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tawakkaltu ala Allah, nimemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tawakkaltu ala Allah. Angalia ukubwa ulioje. Na hapa kwenye tawakkuli hapa kuna mengi ya kuzungumza kuhusu hii tawakkuli. Kwanza umeanza na jina la Allah, pili unamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu ndio anataka sisi tumtegemee yeye, na ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwamba sisi lau kama tungekuwa tuna tabia ya kutawakali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyopasa kutawakali, basi mtume akasema kwamba wallahi nyinyi viumbe mngekuwa mnapata riziki kama yarzuqu tayra, kama Mwenyezi Mungu anavyomruzuku ndege, ndege ambaye hana shamba, ndege ambaye hana duka, lakini hao ndege wanatoka hali ya kuwa matumbo hayana kitu, wanarudi hali ya kuwa wameshiba. Tawakkaltu ala Allah. Pamoja na kutawakali huko umetoka, sio tawakkuli afu unakaa, hapana. Tawakkaltu ala Allah, wala haula, hakuna hila, hakuna mbinu zozote, wala quwwata, wala nguvu yoyote, illa billahi, isipokuwa vyote hivyo ni miliki ya Allah. Kwa maana unafanikiwa, unapata mbinu, unapata ujanja, sio ujanja wako wewe, illa billahi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuwezesha.